The promise is capped the seven thunders.
Ile piramidi imefunikwa kwa ngurumo saba.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready, brother?
Tayari ndugu?
Yaani ile piramidi, this is brother, not Brother Mluo.
Huyu ni Branham. Sio Mluo.
This is Brother Branham.
Huyu ni Branham.
Anasema the pyramid.
Ile piramidi
Anasema hii imefunikwa na ngurumo Na tuna watu wanakataa ngurumo, wachungaji wanakataa ngurumo, washirika wanakataa ngurumo.
saba. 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 Saba.
Hebu tuhakiki.
Amen.
The message katika ule ujumbe wa ishara
Amen.
kifungu cha 371.
Praise the Lord.
Brother Branham say, "May it be closer than you think it is."
Branham anasema, Yaweza iwe inaweza ikawa karibu sana zaidi unavyofikiri.
It goes and is scattered.
Imeniogofya sana.
And haven't done enough.
Lo, na sijafanya ya kutosha.
Where we at?
Tuko wapi?
Yaani, unajua Branham alipofunuliwa, unajua yeye alikuwa nabii. Na baada ya hii siri kufunuliwa kwamba ngurumo saba, nisikiliza brother, listen to this, kwamba itafunika piramidi, hakuna siri tena,
Sikiza hili. Amen.
hakuna siri, no secrets, yaani hakuna siri nyingine.
Hakuna siri iliyosalia. Amen.
Siri ya mwisho ilikuwa ni ngurumo saba kufunika piramidi.
Amen.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hebu sema amina kama uliyepata roho ya ufahamu.
Amen.
Brother Branham say, "Time shall be no more."
Branham anasema hapatakuwa na wakati tena baba.
He had a message that time is over.
Anatangaza kwamba wakati umekwisha.
What happens?
Kinatokea nini?
What happens?
Kinatokea nini?
Could that be so now?
Ndivyo ilivyo sasa ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hakuna wakati tena.
Amen.
Muda umefanya nini?
Umekwisha.
Wacha waendelee na kusema wanayosema.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Brother and sister, time shall be no more.
Ndugu dada, hakutakuwa na wakati tena.
Yaani hakuna wakati tena.
Amen.
Amina.
Kwa nini siri imefunuliwa? Hivi ngurumo saba zingefunga piramidi,
Hallelujah.
na huyu mtu angefunikwa hii piramidi, nabii anasema huyu ni mtu
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia hapa haijafunikwa hivyo, lakini huyu mtu Roho Mtakatifu amefunikwa na ngurumo saba.
Glory. Amen. Saba.
Nabii anasema hii ni nyumba ya Mungu inayotembea tena.
Glory. Amen. Amen.
Hii ni nyumba ya Mungu inayotembea, inatoka Arusha inakuja Ng'uni, inatoka
Hey.
Glory.
Mabekere inakuja Ng'uni, inaenda Dar es Salaam, inatembea mitaa yoyote ile.
Glory. Amen.
Hii ni nyumba ya Mungu inayotembea tena,
Glory. Amen.
hakuna siri tena.
Glory Yesu.
Muda umekwisha. Anayekula karanga nje ya ng'ambo aendelee kula, anayepiga zoga aendelee kupiga zoga,
Aha.
Amen.
lakini sasa ngurumo saba zinafunika mtu Roho Mtakatifu.
Amen. Amina Bwana.
Amen.
I feel good. Thank you, Jesus.
Glory.
Yesu.
Basi baada ya kati ya siri,
Glory.
kati ya siri iliyokuwa ya muhimu, hii ndio siri kwamba ngurumo saba zinamfunika mtu Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Glory. Amen.
Say hallelujah.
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 What happens?
Amen. Kilitokea nini?
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
What happens?
Nini kimetokea?
Hold that be so now.
Ndivyo ilivyo sasa ndugu.
Amen.
Nilianza mahali kusiko. Samahani, samahani. Sawa tu, niko sawa.
Mm.
Jina la Baba ni Baba libarikiwe.
Amen. Hey.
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 Brother, brethren, serious I think if it is.
Amen. Mm.
Sasa ndugu, fikiri sana.
Mm.
Kama ndivyo ilivyo, ehe.
Hallelujah. Then the pyramid is covered by the seven thunder.
Sure.
Basi ile piramidi tayari imefunikwa na zile ngurumo saba.
This God says so.
Amen.
Hii Biblia inasema hivyo.
Hallelujah. Let it be there.
Na kuwepo.
Amen.
Hallelujah. The pyramid is covered in the seven thunder.
Piramidi imefunikwa na ngurumo saba.
Amen.
Huyu ni Mungu akisema.
Amen.
Message.
Na kubomoa nyumba ya piramidi.
It is the capstone.
Ndio kifuniko.
Ile piramidi ni capstone, capstone the seven thunder.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
See? Unaiona? It is the capstone. What did it do?
Ilifanya nini?
The Holy Spirit cap of the individual.
Roho Mtakatifu alimweka kifuniko mtu binafsi.
Amen.
Roho Mtakatifu ni roho. Anaweka roho mtu ambaye ni roho. Our amateur of God.
Wewe ni Mungu mdogo.
Our mature of God. You are mature of God. Mungu anakutia muhuri mtu mmoja, sio watu 10. Wana Mungu hapa leo anashughulika na tu huyu Hebu uwe wewe.
Mmoja.
Hey, hey. Yes.
Wewe ndio unaenda kujua nini? Kulingana na Ezekieli 9. Pita katika nyumba, katika mitaa, katika miji. Hawa wanaolia, yule alikuwa analia na kufunga. Leo Mungu ndiye anaenda kumtia muhuri sasa.
Amen. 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 Hallelujah.
When we add our faith,
Ehe. Alimweka kifuniko mtu binafsi na kukitia muhuri tulipoongeza kwa imani yetu haki na utauwa na kadhalika.
righteousness and godness and faith and so forth.
Ehe.
First one,
Ya kwanza
righteousness.
haki.
Kanisa kuzungumza habari ya haki, kuishi haki, kutenda haki. Kila kitu chako ni haki, kinapimwa na nini? Na nabii akahubiri ujumbe wa mizani ya haki.
Amen.
Kitrax kidogo, yaani jiwe la sukari ikiwekwa sukari inakaa chini, kabla haijawekwa sukari kweli, ikiwekwa sukari ya kilo inalingana, inacheza kati kati. Nao maisha yako yanapaswa yawe ya kati kati, kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu maisha ni ya kati kati, Jumapili ni ya kati kati, kuomba kwako ni kwa kati kati, kusoma neno kwako ni kwa kati kati, kuja kwenye maombi ni kwa kati kati.
Hey!
Unamlingana Mungu face to face, yaani unamlingana neno face to face. Ndio maana neno sema kwamba righteousness kati, haki, maana haki ni kati, huku hauzidi wala je huku halipungui, yaani hatupungukiwi na lolote. Hawa ndio wanakuja kufunikwa katika milioni, hesabu moja katika milioni, hesabu huyu. Amen.
Amina.
Righteousness, goodness,
Haki. Utaua.
Amen.
maisha ya nini?
Utaua.
Utaua.
Maana utaua katika mazungumzo yako, unaogopa, unakuwa mwenye utaua, unaishi mwenye nini?
Amen. Utaua.
Ni watu wasije wakaniona mimi si Mkristo.
Hallelujah.
Nikimjibu mtu namjibu kiutaua, mtu asije akaniona mimi sio nani, nikawa jiwe la kujikwaa, nikakosa kambi, ikakosa ushindi.
Hallelujah. Amen.
Unajua dhambi ilipoingia kambini, kambi ikikosa nini? Leo dhambi ikiingia kwenye kambi, hii ni kambi ya kabineti, kuna kambi uliko ni kambi. Dhambi ikiingia, ushindi unakosekana, uponyaji unakosekana. Hiyo kambi haifuniki hiyo kambi. Haleluya! Shetani anaweka mguu juu yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
And so forth, faith And keep adding it till we got the seven things.
Na kadhalika. Tukiendelea kuongezea katika hilo mpaka tunapata vitu saba.
Amen. Faith, future knowledge, and so forth, and capstone.
There is.
Hallelujah. Tunaongeza vile vitu vinakuja seven. Amen. Praise the holy name.
Sifiwe jina lake takatifu.
Amen. Amen. After the seven things. And the seventh one was love. Lile la saba.
Na cha saba kilikuwa upendo.
Amen.
Huwezi kusema una Mungu alafu una upendo. Mungu ni nini?
Upendo.
Mungu ni nini?
Upendo.
Aliona wanadamu wote wameoza na wamepotea na kupungukiwa na utukufu wa nani? Akashuka akafanyika akawa mwanadamu ili anipate mimi na nani?
Na wewe.
Na kama roho yule yuko ndani yako leo, yule wa upendo, roho yule yule aliyeshuka wa upendo atamwendea mwenye dhambi, Branham alikuwa sikiliza ujumbe wa Adoption chapter 2, anasema mtu
Amen. Amen. Amen.
Wanaona mchungaji.
mwenye Roho Mtakatifu anaweza kuishi na mwenye dhambi, wala hata haipi shida yoyote, wala hata ateseki.
Amen.
Lakini Laodikia, jitenge nao, sifungwe nira nao, eh? Msiwakaribie. Jambo ibarikiwe.
Ah.
Vipi Mungu asingekukaribia?
Ah, ah.
Vipi asingekukaribia wewe?
Hallelujah.
Usiwe maji ya kuoshwa Kilimanjaro, ya kuchotwa mtoni ya Kilimanjaro, alafu yanawekwa dawa, yanafungiwa kwenye chupa.
Amen.
Mimi Ukristo wangu sio wa maji ya chupa.
Amen.
Amen.
Ukristo wangu ni chemchemi ambayo napaswa kuishi mahali kokote, mwenye upendo wa Mungu.
Amen. Amen.
Na nabii anasema ulimwengu unakufa kwa njaa ya nini? Ya upendo.
Amen.
Badala ya kupeleka upendo, tunapeleka shutuma, tunapeleka matusi, tunapeleka lawama, tunapeleka masengenyo.
Amen.
Mungu ni nini? Upendo.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Which is God
Ambaye ni Mungu.
that how make it the individual
Hivyo ndivyo yeye anavyomtengeneza mtu binafsi.
and caps him and seal him with the Holy Spirit.
Anamwekea kifuniko na kumtia muhuri kwa Roho Mtakatifu.
Hivyo ndivyo Mungu anavyomfanyia. Anamwekea kifuniko cha ngurumo
Saba.
huyo mtu ambaye ni roho nini? Takatifu. Anamtengeneza. Tuko hapa brother, ngoja niwaambie. Nabii alikuwa anahubiri katikati na nukuu, ni jumbe nyingi zinazoelezea. Kwenye mkutano wa watu 3,000 alionao, wa 68,000 alikuwa anahubiria, 98,000 Afrika kule Afrika Kusini. Anasema hapa Mungu anashughulika na mtu huyu.
Moja.
Huenda kwenye ibada Mungu anashughulika na mtu huyu. Au wengine, kwa hiyo wengine anasema mbona Mungu mimi hajasema na mimi?
Moja.
Sio siku yako.
Amen.
Ngojea siku ya nani? Kwenye kile kimya cha nusu saa hapa kuna ule utaratibu wa kanisa ambao unaoimba jinsi unavyokuja mbele za Bwana. Mungu unapozuru wengine. Huyu ni Branham.
Amen.
Nami naomba leo unifanye nini? Sasa wengine hilo hawajali. Hata kutoka nyumbani mwao hawana hicho kitu. Sasa Mungu atakushughulikiaje? Ni kila aitaye, ni kila atakaye na aje.
Amen.
Then if that be so, he's got the seven church gates.
Basi ikiwa ndivyo ilivyo, yeye ana nyakati saba za kanisa,
That he had a seven my stories that being sounded away.
ambapo yeye amekuwa na siri saba za kanisa ambazo zimekwisha kupigiwa baragumu,
And they fought for.
nao walizipigania kuzirudisha.
Amen.
Kwa hiyo amekuwa na siri ya nyakati saba, mihuri saba.
Amen.
Baragumu ni ujumbe. Ujumbe wa Branham ni nini? Ni baragumu. Je, barikiwe. Na umekuwa ukipiga baragumu, nasi tu mashahidi wa hizo, lakini bado hata kusikia baragumu na mlio wake bado hatukufanyia nini? Hatukusikia na wala hatukuelewa. Na ndio maana nabii akahubiri kwenye baragumu ikitoa mlio usiojulikana, nani atakuwa tayari kwa vita?
Amen.
Wangapi wanaamini Branham amehubiri ujumbe?
Hallelujah.
Sasa hapa tuna baragumu inayolia ngurumo saba, zitafunika roho, zitafunika bibi harusi au zitafunika piramidi.
Amen.
Ni nani atasikia? Nani ataelewa huo mlio? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
My stories fall back. Okay. To bring back.
Rejesha.
And now the headstone come
Na sasa jiwe la juu kabisa linakuja kufunika kanisa kileleni.
to cap off the church. To cap off the church.
Kufunika kanisa kileleni.
That's the thunder man that my brother.
Je, zile ngurumo zinamaanisha jambo hilo ndugu zangu?
Yes, sir, is where you are at.
Bwana, je, hapo ndipo tulipo?
Ndugu dada, this is Branham. Hapa ndipo tulipo ndugu, kwamba ngurumo saba zingefunika. Hapa ndipo wadada, dada, hata vile vidogo namna hii. Hapa ndipo tulipo. Ndugu zangu, hapa ndipo tulipo.
Amen.
Hiyo ndio swali la kujiuliza tu, kwamba ngurumo saba zingefunika piramidi. Ni kweli au sio kweli?
Ndio.
Wangapi wanapenda ile jamani? Ngurumo saba zingefunika nini? Piramidi.
Jina la Bwana libarikiwe. Na tuko hapa tuliofunikwa asubuhi ya leo. Nabii anasema katika ujumbe wa Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani?
Amen.
Anasema hivi, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anakupa Roho Mtakatifu ili ushangilie neno.
Amen.
Amen.
Oh,
Alafu anasema ukishangilia au ni watu wa Coleman. Hebu sikiliza kupotoka kulivyo kubaya. Sawa, wewe sema ni watu wa nini?
Wakalmani.
Mimi si wewe umesema?
Eh.
Hata Yesu alisema wewe ni Beelzebuli.
Ya.
Kwani ni Yesu alisema? Si wao walimuita wewe ni wa Beelzebuli? Branham ananena kwenye ujumbe Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani? Mungu akikupa Roho Mtakatifu utashangilia neno.
Neno.
Kwa hiyo kama hujawahi kushangilia neno, jambo barikiwe.
Amen.
Ujue hujapewa roho nini?
Takatifu.
Wala huna roho nini?
Takatifu.
Sawa jamani?
Amina.
Tunakuja kwenye kitu kinachoitwa okay, oh my goodness. Tunakuja kwenye title, nani subject.
Somo.
Amen. Tunakuja kwenye nini?
Somo.
Subject. Justification, sanctification, baptism of the Holy Ghost.
Kuhesabiwa haki, kutakaswa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Brother Branham say katika ujumbe wa kurudishwa kwa mti wa bibi harusi.
Anasema. Amen.
Hebu ni ninukuu hili hapa kwa sababu na sababu zangu za kufanya hivi. Jehova ibarikiwe. Kifungu cha 513. What is the force was the word itself?
What is?
513. Nitakuwa nimeruka. 513.
Amen.
Ujumbe wa kurudishwa kwa mti wa bibi harusi.
Tarehe.
Tarehe 22 mwezi wa 4 62.
Okay.
Anasema, what is the force was the word itself.
Ni nguvu iliyo namna gani ya neno lenyewe?
The word was made flesh.
Neno lilifanyika mwili.
Fruit of the proof of the resurrection son that Christ has final.
Thibitisho la kwamba Yesu Kristo hatimaye amefufuka.
Kwa hiyo hayupo kaburini, amefufuka, hayuko mbinguni.
Amen.
Mchungaji, mbona unasema hayuko mbinguni na mbinguni yake? Amefufuka, hayuko mbinguni. Anasema ndani yenu nitakaa hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Kwa hiyo lazima awe ndani kutangaza yeye ni ufufuo. Dhambi ikirukia, yani kama unavyotembea barabarani kipindi cha tope, ukikanyaga tope, si tope linakurukia.
Amen.
Dhambi ikikurukia, ile damu yake ina clean.
Amen.
Inafanya nini? Pepo akija, jina la barikiwe, ile anataka kufanya jambo baya, ile damu yake inafanya nini?
Unaisafisha.
Shetani akisema nataka kukuua, Mungu anamwambia mimi nilikufa. Ile anapiga shotgun. Yesu anatokeza hapo mbele yake namna hii.
Amen.
Anavaa ile shotgun. Kama si yeye kuishi leo na yeye kuwa ndani leo, shetani angekuwa kitambo.
Amen. Haleluya.
Kitambo.
Amen.
Kwa hiyo kama shetani anakuhubiria Yesu amefufuka huko mbinguni, anakudanganya ili uamini hivyo, ili kesho akufanye nini?
Lenge shabaha.
Sawa jamani?
Amen.
Amina.
After justification
Baada ya kuhesabiwa haki,
being planted, sanctification being planted, baptism on the Holy Ghost.
baada ya kupandwa kwa kuhesabiwa haki, kupandwa kwa utakaso, kubatizwa Roho Mtakatifu.
Martin Luther alikuwa ni kuhesabiwa haki. Sawa jamani?
Amen.
Sardi hapa. Ikaja Philadelphia.
Amen.
Justification.
Amen.
Jambo ibarikiwe.
Amen.
Ikaja Pentecost. Ubatizo wa Roho nini?
Takatifu.
Kwa hiyo hizi hatua tatu lazima uzifanye nini? Uzitembee.
Amen.
Lazima ufanye nini? Na wengi tunazungumza na watu waliokwama kuhesabiwa haki kwa imani.
Amen.
Tunakuja tunajaribu unakuta ibada zinazopambana sana, unakuta wengine wako kwenye kuhesabiwa nini? Haki.
Amen.
Hapa pa kujazwa Roho hapana. Ibada hata iwe ya baraka namna gani. Nabii Branham ananena katika ujumbe wa Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani? Mungu anakupa Roho Mtakatifu ili Ushangilie. Kwa hiyo hatutakaa tukikwambia una Roho Mtakatifu. Tunataka kuona matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Tunataka kumtambua Roho, si kwa jinsi ilivyonena hapa ndio atapiga makofi, moto ukizima na anafanya nini? Kama sitataja tena habari, Mungu amekupa Roho Mtakatifu ili ushangilie, atakaa hivi kama sanamu iliyoko huko kwenye mti. Kwa hiyo utakuta kwamba jina Bwana barikiwe, watu wengi wamekwama kwenye justification, sanctification.
Ndio na kutakaswa.
Hawajaja wakabatizwa na Roho nini?
Takatifu.
Jamani, tupo pamoja? Mnaamini nabii wetu anachonena? Amen. Organization dead out.
Madhehebu yalikufa.
Na kiroho leo watu wamefanya nini? Wamekufa, sio nimekufa. Na wataendelea kufa, lakini mimi sitafanya nini? Sitakufa, nitaishi nisimulie matendo ya nani? Kwa yote Bwana, kila jambo lina fadhili za Bwana za milele. Na hapa hili neno lina fadhili za Bwana kwangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. And out has again centered himself like that cap of the pyramid.
Na Kristo tena amejiweka katikati kama kile kifuniko cha piramidi.
Yaani hii hapa kuna ambayo walikuwa wamechora ile ya ngurumo saba. Jina la Bwana libarikiwe. Unamkuta Kristo yuko katikati.
Amen.
Yaani kuanzia chini hadi juu ni nani? Ambapo ndani ya maisha ya mtu ni Kristo, tumaini la utukufu.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiki kimo kinatembea. Hiki kimo ni Kristo tena akifanyika mwili anatembea tena.
Amina.
Anaweza kutembea kwa dada, anaweza kutembea kwa mtoto mdogo, anaweza kutembea kwa mtu fulani yeyote, bora tu amekiri kile neno linachonena. Cha kwanza amepata roho ya nini?
Hallelujah.
Ya ufahamu kwamba hizi ngurumo saba ndizo zinafunikwa.
Amina.
Hii piramidi ndio inayofunikwa na ngurumo saba, na tuna watu hawaamini hivi vinavyonena, hawaamini hivi vinavyosema, na wakati ni nabii yule yule.
Amina.
Alafu akitoka hapa wanakuambia ndugu Joseph Branham anasema cheza kanda. Kwani inasema ni gazeti?
Hallelujah.
Kwani inaeleza ni gazeti?
Yes.
Hii inasoma ni gazeti? Hapa si hii si ndio naeleza, si ndio ujumbe wa Branham? Kwa nini ni gazeti?
Hallelujah. Ujumbe.
Alafu hawa wanasikiliza na kuambia hapana, hujacheza kanda ndugu. Hii hapa ndio kanda yenyewe. Yusufu akiwa ni mfano wa Roho Mtakatifu alijua chakula gani atakaowapa ndugu zake. Na Yusufu wa Roho ambaye ni Roho Mtakatifu leo anajua chakula gani atakachowapa watoto wake.
Amen. Hallelujah. Amen.
Pata kwanza, nabii anatuambia tumeahidiwa roho ya nini?
Ya ufahamu.
Kwa hiyo vita vyote vinakuja kwa sababu kuna mwenye ufahamu wa rohoni, alafu kuna mtu wa kiakili.
Yes, sir.
Amen.
Wa kiakili anaona hajacheza kanda kama Branham anavyosema.
Yes, sir. Wonderful.
Sasa ngoja nijibu wenye kanda. Najua ili kwa Mungu utaenda kuulizwa na kwa hawa leo utaenda kufanya nini? Sawa. Mahindi yaliyoko kwenye pipa, si ndio kanda jamani? Yachukuliwe yapikwe hivyo hivyo yawe uji. Yachukuliwe yapikwe hivyo hivyo yawe ugali. Yachukuliwe yapikwe hivyo hivyo yawe mafuta. Yachukuliwe yapikwe hivyo hivyo yawe kitunguu. Yachukuliwe yapikwe hivyo hivyo yawe maji. Yachukuliwe yapikwe yawe kila. Inawezekana? Mungu ametuma huduma tano kwa ajili ya kukamilisha bibi harusi. Na naamini moja zile huduma mnazisikia. Ndio jamani? Nimejibu maswali ya wenye nini? Kanda.
Amen. Hallelujah.
Maswali ya wenye nini?
Kanda.
Chukua basi huo mguu weka kwa jikoni ndugu. Kila kitu jihudumie basi. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Okay. First line, justification, sanctification, baptism of the Holy Ghost, then come of the curse. Okay. What is it
Nini basi?
that Holy Ghost but being honored Out so that it can fit the same kind of ministry he had when he went away. Nimekucheka.
Amen.
Kifungu cha 514.
Okay.
What is it that the Holy Ghost batch being honed out on so that it can fit?
Ni nini? Aha. Ni kitu gani? Lile kundi la Roho Mtakatifu likinolewa kweli kweli lipate kuingiana na huduma ile ile ndiye aliyokuwa nayo wakati alipoondoka.
Jamani, ukiweka mahindi jikoni haiwezi kuwa maji. Branham sasa hapa anasema kuna kundi linaloitwa roho nini?
Yes, sir.
Mtakatifu.
Lewa.
Linanolewa, linachongwa.
Yes, sir. Oh. Yes, sir.
Ukiplay kanda hii inaweza ukavuka. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu anatia alama, naona kwenye nini? Na hapa ametia alama, sisi tumesimama. Roho Mtakatifu ananoa lile kundi, hilo kundi linaloitwa roho nini? Na tuna wachungaji wanaokataa Roho Mtakatifu hawezi kuwa mtu. Ukimtaja Roho Mtakatifu umefilisi mbingu yote. Huwezi kusema ni Roho Mtakatifu alafu ishi duniani
Na mwingine atapata nini?
na mwingine atapata nini? Ukisema Roho Mtakatifu watu wataishiwa. Roho Mtakatifu ni mmoja. Hiyo ni roho, yani hiyo ni akili ya mwanadamu. Biblia anasema akili ya mwanadamu ni sawa na akili ya ndege anaitwa kurumbizi.
Hallelujah.
Isuli. Jina la Bwana libarikiwe. Usiseme ndugu kuna Roho Mtakatifu. Ukiwa Roho Mtakatifu, yani mbingu Mungu aweze akupati